Okay, habari yako ndugu mpenzi mtazamaji wa video za channel hii. Nakusii kabla ya kuendelea, kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea upande wa kulia ili uwe wa kwanza kutizama video ambazo nitakuwa naziupload kila siku. Leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kucheza na maandishi kwenye Photoshop. Yaani kuna style mbalimbali za kuandika maandishi kwenye Photoshop. So leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kucheza na maandishi hayo. Naam. Kwa kuwa tunataka uwanja wa kuandikia, then fungua Photoshop yako kama kawaida, alafu njoo kwenye file hapa juu, tutaenda kubonyeza new. Hakikisha vipimo vipo hivi na umeselect default Photoshop size, na vipimo vyako vipo kama kawaida, resolution 300, height 500, width 7. Then uta place okay, na utaona tumeletewa sehemu ya kuichezea, kuiandikia andikia ya okay. Kwa kuwa tunacheza na maandishi leo, tunaenda kubonyeza text au T, alama ya T ipo hapa upande wako kushoto. Kati ya hizi tools zote kuna T, utaiona, utaibonyeza. Hii itaturuhusu tuandike. So unaweza kujiuliza tunafanyaje au tunaandika kwa kutumia rangi gani au tunatumia kitu gani? Kwa upande wa rangi kuna sehemu mbili za kubadilisha rangi. Ya kwanza ni hii set foreground color, na hii nyingine ipo juu hapa ni ya rangi pia. So nitaenda kubonyeza hii set foreground color, alafu utachagua rangi yoyote unayotaka maandishi yako yawe. Napenda yawe meusi, so nitaiacha kama ilivyo. Alafu nitaenda kubonyeza hapa kasa, alafu then nitaandika labda kitu chochote, labda queen. Yes. Then baada ya kuiandika hii, utakuja kwenye move tool hapa juu, utaisogeza, itakusaidia uisogeze katikati queen, alafu njoo kwenye pembe hizi utaikuza ili ionekane vizuri, kwa sababu nataka nikuonyeshe jinsi tunavyochezea maneno kwenye Photoshop na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukachezea maneno haya. Yes. Kitu cha kwanza baada ya kuandika hapa utaweka tick, baada ya kuikuza, and then njoo kwenye text rudi, maana tulitoka, alafu njoo kwenye show card graphic regular. Hii ndo aina ya maandishi ambayo tumeitumia hapa, lakini kuna aina nyingi sana za maandishi. So ukitaka kujua kuna aina nyingi za maandishi, utakuja hapa, utabonyeza, utachagua maandishi ambayo unayataka. Ukianza na la kwanza utaona limebadilika, itaendelea kubadilika namna hiyo, umeona? So ukiangalia hii, ukija kubonyeza hapo unakuta imebadilika, na hivyo hivyo unavyoendelea utaona unabadilika, mabadiliko yanatokea. So umeona ya namna hiyo, utaendelea kutafuta, utatafuta. Kwa hiyo utaendelea kubadilisha kutokana na maandishi yako unavyotaka. Maandishi yangu yalikuwa ni haya, then nitaendelea kuyatumia. So kitu kingine cha pili, kitu cha kwanza nimekuonyesha kuhusu aina ya maandishi. Aina ya maandishi nimekuambia unaipata hapa juu baada ya kuja kwenye text. Yes. Kitu cha pili, angalia hapa juu utaona kuna hii alama hapa imeandikwa T, alafu kuna kama kaupinde chini, hebu ibonyeze. Ukishaibonyeza njoo kwenye none, hapa kwenye palipoandikwa none, alafu utaona kuna maumbo mbalimbali hapa. Haya maumbo ni Ni yale ambayo yanataka uweke style yako ya maandishi ikaaje. So kwa mfano tukibonyeza kwenye hili la kwanza linaitwa arc, utaona maandishi yamekaa tofauti, lakini ukibonyeza la pili unaona yamekuwa tofauti. So ukibonyeza la tatu yamekuwa tofauti. So hapa utaendelea kucheza napo kutokana na jinsi unavyotaka wewe mwenyewe. So kama kawaida unaona. Then turudi mwanzo. Hapa hapa ukija ukibonyeza kwa mfano arc, pia nani unaweza ukaifanyia adjustment. Unaweza ukakuta imeandikwa horizontal, lakini unaweza ukaiandika vertical na unaiona ilivyokaa. So ukija kwenye horizontal unaweza ukaiadjust, umeona ikakaa kama hivi. Unaweza ukaipeleka ikakaa sawa, au ukaipindisha kama upinde kama ilivyokuwa imekaa. Horizontal dimensions unaweza ukaipeleka hivi, umeona maandishi yanavyokaa. Yes. Lakini vertical distortion unaweza ukaweka maandishi yakaenda yakakaa hivi. Yes. Umeona, hii ndio style ya kucheza na maandishi kwenye Photoshop. Style ya pili. Style ya pili nimekuonyesha jinsi ya kuweka maandishi kwenye style mbalimbali, ni hapa juu. So kitu kingine ambacho nataka nikuonyeshe kwenye hii, unaweza ukawa umeandika hili jina au umeandika neno lolote, alafu labda kwa mfano jina lako, unajua tunapenda kuandika majina alafu unapenda liwe zuri zaidi ya jinsi lilivyo. Sasa naenda kukuonyesha style ya kuweka vitu vya kupendeza kwenye jina lako. Unaona eh? Njoo kwenye file, ukishaandika jina lako njoo kwenye file hapa juu, bonyeza open, alafu labda ungependa kitu fulani kitokee kwenye hilo jina au kwenye neno ambalo umeliandika. Mimi nataka picha fulani itokee hapo juu kwenye haya maneno. Then utabonyeza, utaiopen hiyo image, alafu naenda kuichukua hii image na iweka juu ya maandishi hapa. So utaenda kwenye move tool, alafu utaihamishia hii image hapa, and then tutaiadjust according to kutokana na ukubwa wa hili jina. Umeona eh? And then kwa sababu lengo langu ni haya maandishi ndo yawe na haya maji, nitarudi kwenye text and then nitakuja kwenye hii layer hapa, kuna alama ya jicho, utaificha. Baada ya kuificha utaliona jina letu lipo hapa kawaida. Then utakuja kwenye quick selection tool. Hii ni quick selection tool kwa Photoshop CC, lakini Photoshop CS6 nayo ina quick selection tool, lakini ukitaka kuipata quick selection tool, bonyeza bonyezeo cha kulia cha mouse yako, utaona kuna magic wand na quick selection tool. So hii magic wand pia ni huwa inatumika ku select, but tunatumia quick selection tool. Okay? Kwa hiyo kwenye Photoshop CS6 utabonyeza upande wa kulia alafu utaichagua quick selection tool, then tunaenda kuya select haya majina. Utapitisha kwa sababu ni layer tayari, hapo yatakuwa tayari selected. Then unakumbuka tulikuwa tumeficha ili jicho, utalifumbua, utaona sehemu zote ambazo tuliziselect zinaonekana. Umeona eh? And then hapa tunachoenda kukifanya sasa hivi, tunatakiwa tuzikate hizi sehemu zote libaki jina peke yake. So utakuja hapa chini kwenye layer mask, then utaibonyeza, utaona hakuna effect yoyote iliyotokea, ni kwa sababu ya makosa yaliyofanyika. So hakikisha wakati unafanya unabonyeza layer mask, selection ya Layer ya kwanza imefanyika. So kama umekosea kitu chochote kwenye Photoshop, utabonyeza Control Z. Unaona tumerudi sehemu ile ile tulipokuwepo. Then nenda kachagua ile layer ya kwanza ambayo ndo ina maji, alafu utaenda kuchagua au utaenda kubonyeza hii layer mask. Unaona moja kwa moja jina limebadilika na limekuwa na alama ya maji au limekuwa na kama maji. So unaweza ukafanya hivi hivi, unaweza ukaendelea kufanya hivi hivi, au unaweza ukachukua kitu chochote ambacho ungependa kitokee hapa. Umeona? Then labda kwa mfano niitoe hii, ibaki hii hapa. Labda nataka nitumie kitu kingine. Utakuja tena kwenye file, open, and then utatafuta kitu kingine. Labda nina picha ya moto, nataka uwapie hapa. Utabonyeza, utaiopen hiyo picha, alafu kama kawaida tutaenda kuipeleka vile vile kama tulivyoiweka. Utakuja kwenye move tool, alafu utaihamishia kwenye jina, and then utakuja utai expand au utai adjust mpaka ionekane ipo sawa na hili jina. Baada ya hapo utabonyeza alama ya tick. Then kama kawaida tunaficha hii alama ya jicho, alafu unashuka kwenye layer ya chini ibonyeze. Baada ya kuibonyeza layer ya chini, njoo kwenye quick selection tool, alafu utaselect haya maneno. Baada ya kuyaselect haya maneno, tena utakuja kulifichua ili jicho. Usisahau nilichokwambia, njoo ubonyeze ile layer ya juu, alafu bonyeza layer mask. Utaona jina limebadilika, limekuwa na style ya moto. So hiyo ni style nyingine ya kucheza na maandishi kwenye Photoshop. So hizo ni style ya kucheza na maandishi kwenye nini? Kwenye Photoshop. Kitu kingine ninachotaka kukuonyesha, turudi mwanzo. Kitu kingine ninachotaka kukuonyesha hapa, let's say tumeandika haya maandishi, lakini hii rangi ukawa hauipendi. So unataka uweke rangi ambayo unafanyaje, unaipenda. Utakuja kwenye text, alafu utakuja utai highlight ili jina, utabonyeza hapa mwisho, alafu utarudi kushoto, litakuwa lipo highlighted. Baada ya hapo, njoo hapa juu kwenye haya majina, kwenye hii rangi nyeusi ambayo ndo rangi yetu kwa sasa. Then labda maybe nataka rangi nyekundu, utabonyeza kwenye nyekundu, utaona imebadilika. Labda nataka zambarau, utaenda utaibadilisha zambarau. Labda blue utabadilisha. Kwa hiyo utaendelea kucheza nazo hivyo hivyo according to unavyotaka jina lako liwe. So kuna rangi za aina nyingi hapa, unaweza ukafanya mixture, Ukaisogeza hivi isikolee sana, ukaileta kwenye kijivu, ukawa unabadilisha kutokana na unavyotaka. Umeona lipo? Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo. Lakini pia kitu kingine ninachotaka nikuonyeshe kufanya hapo, nimesha kuonyesha jinsi ya kubadilisha rangi. Kitu kingine ni gradient. Njoo hapa kwenye hii inaitwa create new fill or adjustment layer. So utaibonyeza alafu utakuja kwenye gradient. Umeona eh? Karatasi ya nyuma imebadilika, and then tunataka labda hii text. Sawa. Tunataka kuifanyia adjustment hii karatasi na tunataka ionekane nzuri kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo utakuja hapo hapo Utachagua rangi yoyote ambayo unaitaka hapa na itatokea hapa chini. Iko ni kitu kingine. Lakini baadaye kitu cha mwisho kabisa ninachotaka kukuonyesha kuhusu maandishi kwa leo, maana kuna vitu vingi sana vya kufanya na maandishi hapa, lakini kitu cha mwisho kwa leo nataka kukuonyesha aina ya maandishi ambayo ni 3D. Lakini kabla sijafanya hivyo nataka nibadilishe ya maandishi kwanza yawe ya blue. So nitakuja kama kawaida nilipokuambia, alafu nataka yawe ya blue. Lakini kabla ya hapo inabidi u highlight yote, alafu utakuja kwenye rangi, nataka yawe ya blue, then utabonyeza okay. Bana, bado hayajabadilika. Unaona yamebadilika. And then kitu nacho kwenda kukuonyesha sasa hivi cha mwisho ni kuhusu maandishi aina ya 3D. Lakini kabla sijakuonyesha maandishi aina ya 3D, njoo kwenye move tool, alafu punguza ukubwa kwanza wa maandishi kwa sababu 3D ni uwanja mpana. Utabonyeza alama ya tiki baada ya kuridhika na ukubwa wako, alafu utarudi kwenye text au kwenye hii alama ya T, and then utakuja kwenye 3D. Sawa, ibonyeze, ipo juu hapo. Then unaona tuna maandishi hapa yameanza kubadilika yenyewe. Kwa hiyo huu ni uwanja wa 3D na tunatakiwa kuangalia style ya maandishi inatakiwa ikaaje. So kuna huu mstari unauona, huu ni wa kuadjust ili jina unataka likae kwa style gani. Kwa mfano labda nikibonyeza huu mshale umeelekea huku, utanisogezea upande wa kulia, na pia unaweza ukapeleka upande wa kushoto. Lakini pia mshale huu upo juu, unaweza ukakupelekea juu na ukakurudishia wapi? Chini. So ni wewe mwenyewe unataka jina lako liwaje. Alafu kitu kingine ni hapa katikati. So hapa katikati panaweza pakai zoom out na in. Umeona inaenda hivi. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukafanya style ya maandishi aina ya 3D. Sasa unaweza ukajiuliza vitu vingi vipo huku pembeni ni nini? Na kushauri ukifika kwenye Photoshop usiogope. Ifanye vyovyote kama unavyotaka. Hem, jaribu kuwaza hichi kitu kinafanya kazi gani. Kwa mfano hapa iko pembeni, kumbe ni ya kukuzia, ni ya kurudishia nyuma na ni ya kuiwekea sawa pia. Umeona? So ukipeleka hivi itakuwa hivi, sawa. Alafu kuna hili eneo hapa ukilibonyeza, alafu unachagua maandishi yakaaje. Kwa mfano tukibonyeza hii unaona kama yamevimba vimba, alafu tukibonyeza hii unaona yamekaa style fulani kama godoro fulani hivi. Ukibonyeza hii unaona yamekaa style nyingine. Ukibonyeza hii pia yamekaa ubapa. Ukibonyeza hii yenyewe imekaa ubapa kidogo, lakini ina pembe. Pia unaweza uka expand kama hivi, na unaweza ukajiuliza una expand vipi. Unashika hapa alafu unakuwa unaenda nayo taratibu kama hivi, na pia huku pembeni unaweza ukafanya kitu hicho hicho uka expand, unaona, mpaka utakaporidhika, ukasema hapa nafikiri inanitosha, yani style ya ukaaji ikawa imekutosha. So Bado vitu viko vingi sana vya kufanya kwenye Photoshop, lakini unaweza ukavifanya wewe mwenyewe sasa hapo, kwa sababu nimekupa basics za kuanza nazo. Wewe mwenyewe unaweza ukaichukua Photoshop ukafungua ukaanza kucheza na maandishi kama unavyotaka. Umeona eh? Kwa hiyo namna hiyo. Baadaye kama unataka kurudi kwenye zile layers utabonyeza hapo, kwa sababu tupo uwanja wa 3D, utabonyeza alafu utarudi kwenye essentials. Utabonyeza essentials, itakupeleka ulipokuwepo. So utabonyeza text na utakuwa umerudi ulipo kuwepo mwanzo. Na sasa unaweza ukalifanyia kitu chochote jina hili. Yes, unaweza ukalifanya kitu chochote na kutokana na unavyopenda. So hizo ni njia chache tu ambazo nimekuonyesha ambazo unaweza ukafanya kubadilisha au kuchezea maneno kwenye Photoshop. Asante kwa kutizama video hizi, na kama bado hujasubscribe bonyeza maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi nitakapokuwa nimeupload video mpya. Asante sana, na bado nitaendelea kukuletea namna ya kuandika maandishi haya.